Wakati sunna imeshaonekana kwamba ndivyo hivi. Kuna mifano niongezee kutaja. Mmoja katika masahaba Abu Burda al-Ansari, katika tukio la kumchinja mnyama wa udhuhia, alimchinja siku ya Idi ile ile, jua limechomoza siku ya Idi, akamchinja mnyama wake aliyemwandaa kwa ajili hiyo. Alipomchinja, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hutuba yake ya Idi aliyoitoa akagusia swala hili, akawaambia masahaba, man dhabaha qabla salati, ambaye anachinja mnyama wake kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, fala nusuka lahu, haikubaliwi ibada yake hiyo. Abu Burda akakumbuka akamwambia, ewe Rasulullah, inni dhabahtu shati, mimi tayari nimeshamchinja, wa araftu anna al-yawma, na nikajua kwamba leo yaumu dhabhin, yaumu aklin wa shurbin, nilijua kwamba leo ndo siku ya kuchinja, kula na kunywa. Fadhabahtu shati wataghaddaitu, na nishaila nyama, kabla an atia, kabla sijaja hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba alijua kwamba huyu hakufanya kwa kukusudia, alijua kwamba amekosea, lakini Mtume anataka kuweka msingi ili watu wakae katika sunna anayofundisha yeye. Akamwambia, shatu kashatu lahmin, mbuzi wako uliyemchinja ni mbuzi wa nyama. Riwaya nyingine, falaisa minan nusuki fi shay'in, hakubaliki chochote katika ibada hii, wala haingii. Ni mbuzi ambaye nenda kale nyama kama ulivyokula, basi hakubaliki. Huyu ile ibada ya kuchinja aliikosea kwa muda ambao labda ni masaa mawili au pungufu, lakini siku ni ile ile. Yawaje mtu ambaye funga ya Arafa ameiacha siku yote mpaka jua lake linazama, ikaingia siku nyingine ambayo ina hukumu nyingine, akasema leo ndo naifunga siku ya Arafa, hali ya kuwa anajua kwamba Arafa mahujaji walisimama jana. Tunamwachia Allah tabaraka wa taala, hatuwezi kuyamaliza. Allah ametusifu sisi katika kitabu chake na tunajijua na tunatambuana. Allah atupe mwongozo sahihi na tujalie kufuata.